Ewana, leo tupo na The Black Panther, movie kali kabisa. Upo na mimi Jepson Paul, tutakuwa wote pamoja nikikupa vile vitu vya tofauti kabisa, tofauti na wengine ambavyo wanakupatia. Tupo na The Black Panther, movie kali kabisa ambayo sasa hivi ni kali, ipo sokoni. Sasa movie ya The Black Panther ni movie ambayo kama tunavyofahamu kipindi ya kwanza ilipoanza, na hii hapa nazungumzia movie ya pili kabisa ya The Black Panther. Movie ya kwanza The Black Panther iliyochezwa na Sterling aliyefariki mwaka 2020. Basi huu ni mwendelezo wa Black Panther namba 2 ambayo inatoka mwaka 2022. Black Panther Wakanda Forever ni filamu inakuja na shujaa wa Marekani inayotokana na mhusika wa Marvel Comics Black Panther. Imetolewa na Marvel Studio na kusambazwa na Walt Disney Studio Motion Pictures. Inakusudiwa kuwa mwendelezo wa The Black Panther ya filamu ya kwanza kabisa. Na ni filamu ya 30 katika ulimwengu wa sinema za Marvel. Tarehe ya kutolewa movie hii itatolewa tarehe 11 Novemba Marekani, na mkurugenzi wa movie hii anaitwa Ryan Coogler na mtayarishaji ni Kevin Feige. Sanaa ya kuunda filamu ni Autumn Durald na uandishi wa filamu ni Ryan Coogler na Joel Robert Cole. Hadithi imetungwa na Stan Lee na Jack Kirby. Hii ni Black Panther 2, tofauti kabisa na ile ya kwanza ambayo ulishaiona. Hii ni Black Panther namba 2. Kama unavyofahamu, Marvel Studio walipokea pigo kali kabisa la kumpoteza Sterling wa kwanza kabisa wa Marvel Studio Wakanda Forever aliyecheza movie ya kwanza Black Panther 1, lakini hii ni Black Panther 2 ambayo inategemewa kutoka hivi karibuni.